Sasa hivi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Methodius Kilaini mwenye jubilei ya miaka 50 ya upadri atupatie neno lake. Tumkaribishe kwa vigelegele.
Asante sana, asante sana. Lakini kabla sijaongea, kuna baba yangu hapa, afya yake haikuwa nzuri, lakini amesema walau niseme neno moja kabla mimi sijaanza kuongea.
Napenda niseme neno langu fupi hapo mbele ili niweze kulitoa kadiri ya maandalizi mafupi kabisa. Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, na kwa namna ya pekee mwanashangiro wetu Bishop Methodius Kilaini na viongozi wote wa serikali na vyama vingine vya siasa, naomba niseme machache na bila kutambulisha kwa sababu wengine wote wameshatambulishwa. Kwa kuwa nimepewa dakika chache, naomba nifupishe kama ifuatavyo kwamba jimbo la Bukoba limepewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Zawadi ya nani? Ya Methodius Kilaini, askofu ambaye kama padre ametenda kazi yake vizuri, muda wote amekuwa nasi katika shamba la Bwana. Hongera sana. Mama yetu Bikira Maria alipopata habari kwamba atamzaa mama wa Mungu, alishtuka sana. Na aliposhtuka akaimba, wengine wanasema aliimba, sikuwepo, labda alitamka. Lakini ninachotaka kusema maneno yake yalikuwa mazuri na ya kutufundisha hata siku ya leo. Alisema, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu amekutendea makuu, sijui unaonaje? Lakini na mimi pia Mwenyezi Mungu amenitendea makuu kwa kunipatia askofu msaidizi ambaye yuko tayari kuniinua na mimi niweze katika udongo wangu huu kutenda makuu. Baba Askofu, napenda niseme machache juu yako. Wewe ni mtu mwenye huruma na upendo wa kusaidia wahitaji. Alipokuwa kidato cha tatu, mimi nilikuwa kidato cha tano. Kwa sababu za kiuchungaji tungekuwa pamoja, lakini nikachelewa katika shughuli kama hiyo. Lakini nalotaka kusema ni moja tu. Alikuwa mkarimu tu. Alikuwa mtaalamu sana wa mahesabu. Wengine hilo inawezekana kwa kuwa anafundisha mara nyingi historia, hakujua kwamba alikuwa mtaalamu wa hesabu. Alikuwa mtaalamu wa hesabu. Na wengine tulikuwa slow learners. Kwa hiyo tukiingia break tu tunamwendea, hasa kwa maswali yaliyokuwa yanahusu velocity. Na mwenyewe anatupeleka kwenye Sahara, ile eneo ambalo ni zuri kabisa kuandika hata kwa mkono, kusudi aweze kutuelewesha kile tunachouliza. Hongera sana na asante sana kwa kuwa mtu mwenye upendo na huruma kusaidia watu wengine. Katika maisha yako umeendelea kuonyesha kipaji hicho hapa hapa mjini tulipo na mahali pengine ambapo umefanya kazi. Akina mama ni washuhuda kwamba umejitahidi kuwasaidia bila ubaguzi wa aina yoyote, kwa kuwawezesha wewe mwenyewe ulichonacho, lakini pia kwa kuwaombea msaada kwa wale walio na moyo mwema kama wewe. Asante sana kwa kujali akina mama. Kwangu mimi sijui niseme nini. Umetoa ushirikiano wa hali ya juu sana, na kwa urika wa maaskofu wao ni mashuhuda, mapadre, watawa, na kwa namna pekee ya Watereza na Wanyakaroli, leo hii ni furaha kubwa.
Yote hayo yanaungana na lile nililosema, ni mtu mwenye upendo na utayari wa kuonyesha huruma na kusaidia wenye mahitaji maalum. Lakini kwa upande wangu kama kiongozi wa jimbo, umenisaidia sana kwa kunionyesha ushirikiano. Kuna mahali pengine panahitaji ujuzi wa kimahesabu katika mambo yanayohusiana na fedha. Ulikuwa mhasibu jimboni hapa, ukaingia TC kule pia na kwenye huko kufanya kazi hiyo hapa na pale. Uzoefu wako huo umenisaidia sana katika kuwezesha jimbo kuwa jinsi lilivyo, na pengine kuonekana mimi nimefanya, lakini sehemu kubwa kusema kweli ni wewe ukifanya behind the curtain. Asiyempenda Bikira Maria wako atakimbia, hawezi kaishi pamoja nawe. Asiyempenda Bikira Maria, unampenda sana Bikira Maria, unamtangaza na kumueneza. Naomba tumpigie makofi. Ukisikia Radio Maria inatangaza, unasikia hivi Bishop Kilaini leo atasema nini? Lakini kazi hiyo umeifanya vizuri kwa kutumia Radio Maria na Radio Mbiu, radio ambazo mimi nazifahamu katika Tanzania, ambazo umezitumia vizuri hata kuendeleza jimbo letu la Bukoba kwa kutangaza hija yenyewe na mipango yote inayohitajika ili tuweze kukua katika imani, kumpenda Bikira Maria na kwa maombezi yake kupata fanaka. Lakini wewe pia ni mpenzi wa elimu sana tu. Tulipokuwa na chuo kikuu cha Karumko, huenda siku moja kikarudi, sijui unasemaje. Siku moja Mungu atajalia tukakifufua tena. Lakini uliweka bidii yote kadri ulivyoweza kunyoosha upatikanaji wa majengo, walimu na vyote vilivyohitajika ili chuo hicho kianze kwa kusaidiwa na Baba Charles Kitima na wengine wengi waliokuwa katika nafasi nzuri kama yake. Hongera sana kwa kuinua elimu. Na kwa upande wa mapadri, mabruda na watawa, kwa kweli kazi hiyo umeifanya kwa vitendo. Ungekuwa unawauliza watawa, mapadri na mabruda, wangesema kama asingekuwa wewe, nani mwingine angetufikisha hapa tulipo? Wangepatikana labda, lakini umewapaisha na kufanya wachupe badala ya kukaa pale pale walipo. Naomba sasa niseme la mwisho kwamba umekuwa mfadhili wa sala na mali kwa watu ambao wanataka kila mara kuendeleza imani yao wakitumia nyenzo zinazosaidia kufikisha neno la Mungu mahali linapohitajika. Ndio maana kwa upande wa elimu kila mara ulisema mtu anayetaka kwenda, mtu tutakayeamua kumtuma kwenda kusoma elimu ya juu zaidi baada ya kidato cha sita, awe ni yule ambaye ameshafanya kazi ya uchungaji. Tumeona kwamba huyu ni mtendaji kweli kweli, ana angalau dalili za kuonyesha kwamba akienda atakuwa mfanyakazi mzuri, msomi mzuri, na akirudi ataweka katika vitendo. Wewe umekuwa msomi mzuri na umeweka yote katika vitendo. Chemba chemba yako uliyosikia Dar es Salaam na sasa tunayo. Asante sana, hongera sana. Naomba nikupatie zawadi yangu. Baada ya kukushukuru kwa hayo machache, naomba nikupatie zawadi yangu. Zawadi yangu ndogo iko humu, lakini ni ya kilo 50. Na kilo hizo ni nia yangu ya dhati ya kufuasa mazuri uliyotenda katika jimbo hili la Bukoba na mengine niliyoyaona ukiyatenda katika jimbo la Dar es Salaam. Hongera sana kaka yangu.
Yaani baada ya askofu kusema haya nasikia nimekatika mpaka na maneno kidogo yananiishia. Mheshimiwa Dr. Isdor Philip Mpango.